Nimekuita hapa kwa lengo la kukwambia kwamba mfikishie huu ujumbe kakaako. Mwambie aache kuingia kwenye koo asizozijua.
Samahani dada, umeanza na kunipa ujumbe, hujanisalimia, hatufahamiani, umeanza tu na ujumbe kakako, yaani sijakuelewa.
Haina haja ya kunijua. Fanya kile nilichokwambia. Nenda kamwambie kakaako tunampa onyo aache kufuatilia koo ambazo hazifahamu zimetokea wapi wala chimbuko lake ni nini.
Kwa hiyo hapo unaniambia au unanitisha?
Ninachokupa ni amri wala sio ombi. Fata kile nilichokwambia, mfikishie hizo taarifa.
Naomba usinitishe. Maandiko yanasema tutakanyaga nge na nyoka na hakuna vyovyote kitakachoweza kutufisha. Kwa hiyo mimi sidhani kama una haja sana ya kunitisha, maana siogopi.
Hayo maandiko yako yatakuponza.
Ninayemtumikia anamjua, ni Mungu aliye hai. Ni Mungu ambaye aliyekuumba hata wewe. Ni Mungu aliyeumba wanyama, wadudu na viumbe wote walioko duniani. Kwa hiyo usinipe maneno ya kunitisha.
Huyo Mungu wako utakuja umsahau pale matatizo atakapoyakuta. Ni bora ungenisikiliza saizi na ukafanya kile nilichokwambia kabla hayajawakuta.
Dada, umekazana kunitisha toka mwanzo. Na mimi toka mwanzo mbona nimeshakwambia mimi sitishwagi. Si nikueleza? Alafu kitu kingine nikwambie, mimi ninayemtumikia namjua. Na kingine tena cha kumalizia, ujumbe ulionipa usitegemee wala usifikirie kwamba nitafikisha. Sitafikisha. Huo ni wajibu wako wewe kufikisha.
Ah, mchumba vipi wewe? We Zuchu. Zuchu kama Zuchu, unapenda masela sana, kila muda tu unapenda kukutana kutana na masela. Vipi hapo? Shida nini? Au unataka tena upigwe vikombe au sio?
Oya, sikiza bro, mimi sijaja kwa shari wala nini, naomba miwani yangu.
Miwani gani? Kitu kishaenda kwa masela akirudi. We vipi? Alikwambia kitu kienda kwa masela kinarudi nani?
Bro, usichokijua mimi pale nilioheshimu kwa sababu ya yule mwanamke tu. Sio kwamba naogopa.
Unawapa masela kitu afu unarudi kukichukua. Unataka nini? Unataka mikono? Ngoja nikuoneshe watu warembo wazuri kama nyie wanavyopigwa.
Sikia, huu sio mwisho, huu ni mwanzo. Bado hujashinda. Mimi naenda yeye kuchukulia masela ya kuonesha chumba nzuri kama nyie wanavyopiga.
Shakira.
Mponji, hiyo miwani umeipataje?
Shakira. Miwani si walituchukulia wale wauni. Kwa nimeenda kuwaomba wamenipatia.
Mponji, yani kirahisi tu, yani wamekupa tu, yani unaongea kabisa wamenipatia. Vipi yani?
Mimi Shakira niliona haina haja ya wewe kuingia gharama kwa sababu miwani ya gharama sana. Kwa hiyo ikabidi niwafuate pale nikawaomba sana. Nao ni binadamu. Wakanipatia hela, niliwapa na hela 5,000 wakanipatia.
Na nilikwambiaje wewe?
Shakira, sasa kwa nini uingie gharama lakini?
Mponji, nilikwambia kila kitu nitagharamikia mimi. Kwa ajili gani wewe umechukua maamuzi ya kwenda bila kunitaarifu?
Basi basi basi, nisamee basi, usipande namna hiyo. Usipande namna hiyo Shakira.
Nilikwambia kila kitu unatakiwa uniachie mimi. Kwa ajili gani umeenda bila kunitaarifu?
Shakira, sasa mimi nisemeje? Kwani kuna ubaya gani mimi kuchukua maamuzi yangu nayoyafikiria?
Sijapenda Mponji. Ungetakiwa unitaarifu kwanza ndio uende. Na nilikwambia kuwa nitaileta mwenyewe, nitakununulia ingine. Walishaamua kukunyang'anya wakakudhalilisha, afu tena wewe unaenda tu kirahisi.
Nisamehe Shakira, nilikuonea tu huruma na nikaona kwa nini uingie gharama wakati wale miwani wao wangefanyia kazi gani sasa? Ndio maana
Na walivyochukua walitaka wao kufanyia kazi gani? Ingali walikupiga wakakuaibisha, afu tena wewe umeenda tu kuchukua kirahisi. Kwa nini unakuwa mnyonge wewe?
nisamehe basi, nisamehe basi. Nisamehe basi Shakira.
Sijapenda kabisa.
Sawa, lakini si yameisha. Kikubwa tu mimi nishachukua na macho yalikuwa yananisumbua, nadhani yameisha.
Sawa. Hivi Mponji, nikuulize swali.
Naomba uniulize.
Ulishawahi kuwaza kunidanganya?
Shakira, mimi sijai kukudanganya.
Una uhakika?
Ndio.
Kweli Mponji?
Ndio Shakira.
Una uhakika hujawahi kunidanganya?
Ndio, sijai kukudanganya. Na kusema ukweli, yani mimi huwa nasemaga uongo mara chache chache sana, na mtu pekee ambaye sijai kumdanganya maishani mwangu ni wewe.
Na hata siku moja ukija kunidanganya Mponji, utanijua vizuri. Kaa na wasiwasi na hayo.
Kwa sababu umekuwa tu na hasira ndio maana nakuwa kama siko poa, lakini mimi sijai kukudanganya.
Sawa, asante.
Tutoke msituni huko twende nyumbani bwana.
Usijali Mponji. Afu tena nimekumbuka. Mponji, nimepanga kesho nije rasmi kwenu.
Mbona ghafla sasa Shakira?
Mponji, mimi si mpenzi wako, na muda wowote tu natakiwa kuja kwenu.
Ndio. Ndio, lakini vitu kama hivyo sio vya ghafla ghafla namna hii.
Vipi Mponji, mbona kama hujapenda mimi kuja kwenu?
Sio hivyo, lakini inabidi mimi sasa niongee nao, lakini sio kwa kesho, kwa kesho.
Nishakupata. Au na mwanamke mwingine?
Hapana, hapana, usinifikirie hivyo.
Usije ukanizunguka Mponji. Usije kabisa tena, kama kipo kichwani kwako kifute kabisa.
Basi usijali Shakira. Mimi leo nitaongea nao alafu kesho Wewe utakuja tu.
Sawa Mponji.
Haya basi.
Abaphansi bavumile ukuba zifa.
Mponji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Mimi ni mgeni simfahamu.
Ah, hiyo ni imani yetu wa Kristo, ndo salamu yetu. Mponji, umetokea wapi huku?
Vivi, nilikuwa around na mpenzi wangu. Tupo around tu na mpenzi wangu.
Mponji, ina maana hiki kiumbe ndo kimekufanya wewe ukengeuke, uachane na kanisa, uachane na utakatifu wote.
Mponji, kwani huyu ni nani?
Na Vivi, kwani unakuwa na maneno yasiyo ya busara? Unamhitaji huyu kiumbe?
Mponji, funguka. Embu muombe Roho Mtakatifu akufungue fahamu zako uone kama mimi ninachokiona hapa. Upo na kiumbe cha ajabu kabisa. Umeacha kabisa kanisa, umeacha kabisa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu akusamee, maana haujui. Laiti kama ungejua, ungeona. Naomba hata dakika moja tu, muombe Roho Mtakatifu akupe fahamu uone kiumbe kilichokuwa mbele yako hapa. Huyu sio binadamu wa kawaida. Huyu sio mwanamke kama unavyomuona Mponji. Kwa nini haufunguki?
Yaani nashindwa kuelewa. Hivi huyu ni nani?
Usipaniki Shakira. Hem, tumwache aongee, akimaliza apite tu njia.
Dada, mbona una hasira na mimi?
Na hasira kwa sababu sielewi maneno nayomuongelesha mpenzi wangu.
Basi karibu na wewe kanisani kwetu.
Nitakaribia.
Mponji, sikiliza. Leo nataka nikuoneshe uone kama mimi ninavyoona kuhusu mwanamke wako.
Hivi tulikuwa tunaenda wapi?
Tuko tunaenda huku.
Sasa tunasubiria nini?
Jali Shakira. Embu muache kwanza ajimwage mwage, unimpe vidonge vyake, akimaliza hapa akalale. Endelea.
Nataka nikuoneshe uone kama huyu mwanamke uliokuwa naye sio mwanamke kwako, ni kiumbe cha ajabu. Naomba Roho Mtakatifu akuoneshe vile ambavyo mimi naona. Kila kitu kitadhihirika hapa leo Mponji. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, asante kwa ajili ya muda huu. Tazama Bwana, ninaungana na maserafi na makerubi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aweze kudhihirisha hichi kilichokuwa mbele yetu hapa. Na lile joka. Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu aweze kumuonyesha Mponji vile ambavyo mimi unanionyesha Bwana. Kwa kuwa kwako hakuna siri Bwana. Basi naomba na siri hii ikadhihirike kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Shakira, please, please Shakira. Shakira.
Umeona huyu mwanamke wako ndo alivyo hivi. Huo ndio uhalisia wake.
Please. Usiondoke katika maisha yangu. Hivyo hivyo ulivyo, mimi nimetokea kukupenda. Please Shakira, usije ukanipotea katika maisha yangu. Na kumbuka uliniambia tumezaa mtoto. Nataka uje unionyeshe mtoto wangu.
Yesu wangu.
Kwa hiyo naomba please Vivi, naomba mchukulie kama kiumbe tu cha kawaida.
Mponji,
Kwa sababu hajai kumzuru mtu na hajai kunionyesha kitu kibaya katika maisha yangu.
wewe Mponji uko sawa sawa?
Yeah.
Hapana.
Unahitaji maombi, unahitaji mafunuo zaidi upate kujua mafunuo na neno. Maana una hatari wewe. Uone unajua tu mafunuo, ujue vizuri neno. Mponji, Mungu mwenyewe aliyeumba ana makusudi yake. Kwanza Mungu alianza kumuumba binadamu, ujue hilo. Hakuanza kuumba viumbe. Na baada ya hapo alivyoviumba hivi viumbe wake alivitenganisha. Kila kiumbe na mwenzie. Sasa wewe unasemaje unaweza kuwa na huyu? Kama unaweza kuwa na kiumbe kama hiki, basi unaweza kutembea na mbwa. Unaweza, lakini ujue mbwa na mbwa mwenzie. Kiumbe chochote kina viumbe wenzie. Hata baharini kuna kila aina ya samaki, lakini huwezi kukuta wakashare wakawa pamoja. Kila samaki yupo kwenye kundi la samaki mwenzie. Mponji, tafadhali amka, amka.
Kwa Shakira, mimi nimetokea kukupenda hivyo ulivyo. Shakira, Shakira. Usiondoke Shakira. Mimi nimekupenda hivyo hivyo, rudi Shakira. Shakira. Shakira.
We Mponji.
Shakira.
Wewe.
Shakira. Shakira. Usiondoke Shakira, rudi Shakira. Shakira! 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 Shakira!
We Mponji. Mponji, Mponji.